Moja ya swali kubwa ambalo wanaume wengi huniuliza ni jinsi ambavyo wanaweza wakapima maumbile yao ya kiume. Ni jinsi ambavyo wanaweza wakapima maumbile yao ya kiume. Kumekuwa kuna maswali tofauti tofauti. Sasa hapo ofisini kwangu huwa nina muundo wa uume ama mfano wa uume ambao niliutengeneza kwa fundi cherehani. Lakini kutokana na maadili ya TikTok siwezi nikauonyesha hapa. Katika chaneli yangu ya YouTube nimeuonyesha vizuri ambavyo ukiingia katika chaneli yangu ya YouTube andika jinsi ya kuweza kupima saizi ya uume wako, jinsi ya kuweza kupima saizi ya uume wako. Chaneli yangu ya YouTube pia natumia jina la Kuboja Joseph. Chaneli yangu ya YouTube natumia jina la Kuboja Joseph. Kwa hiyo leo hata pia hapa TikTok nataka kuwaonyesha jinsi ambavyo unaweza ukapima saizi ya uume wako. Hatua ya kwanza, nini ambacho kinachotakiwa kifanyike? Pima uume wako ukiwa umesimama, sio ukiwa umelala. Wanaume wengi wanakuwa wana hofu pindi uume ambapo ukiwa umelala. Hatupimi uume ukiwa umelala, tunapima uume ukiwa umesimama. Unapimaje? Cha kwanza tunaangalia urefu wa uume ukiwa umesimama, ambapo kitaalamu uume unatakiwa kuwa na urefu usiopungua inchi 6.5. Kitaalamu uume unatakiwa kuwa na urefu usiopungua inchi 6.5. Tumia tepu ya fundi cherehani kama hii, unatakiwa upime kuanzia hapa kwenye inchi 1 upande wa inchi hapa. Inatakiwa kuwa na urefu usiopungua inchi 6.5. Hii ni inchi 6.5 kutoka hapa hadi hapa, hii ni 6.5. Na hichi ndicho kiwango ambacho kinachotakiwa cha uume. Uume ukiwa umesimama kinatakiwa kiwe na urefu usiopungua inchi 6.5. Hebu tuangalie, kalamu inaweza ikafika inchi 6.5 hapa. Yes, ngoja tulinganishe kalamu hii na hii 6.5. No, kalamu imepelea kidogo, kalamu imepelea kidogo kuweza kufika 6.5. Yes, unaweza ukaona hapa ndipo 6.5 na hapa ndipo ilipopelea. Imebakia kama inchi moja kuweza kufika. Yes, kama inchi moja kuweza kufika 6.5. Nilikuwa najaribu kulinganisha na kalamu. Kwa hiyo hakikisha uume wako umesimama, pima hapa unatakiwa ufike urefu inchi 6.5. Je, unene tunapimaje? Unene tunapima mzunguko wa uume ama unene wa uume, ambapo unene unatakiwa kuwa na inchi 5. Inchi 5 ni hii hapa. Wengi huwa nikiwaonyesha hapo nasema mbona uume utakuwa ni mpana sana. Hapana. Inchi 5 tunachokifanya tunaizungusha katika muundo huu hapa ambao ndio mzunguko ama unene wa uume. Yes. Unaizungusha hapa na inatakiwa igote hapa kwenye namba 5 kama ambavyo unaona namba 5, na inatakiwa iwe uume ujae katika mzunguko huu. Uume unatakiwa ujae katika mzunguko huu. Huu ndio kiwango cha unene wa uume kinachotakiwa. Uume wako unatakiwa ujae hapa ukiwa umesimama, sio ukiwa umelala. Uume wako unatakiwa ujae hapa ukiwa umesimama, sio ukiwa umelala. Naomba wanaume wote ambao mnatazama video hii muweze kulizingatia hili. Uume wako unatakiwa ujae hapa ukiwa umesimama. Kwa hiyo tunapima saizi ya uume ukiwa umesimama. Sasa kama urefu wako uko chini ya inchi 6.5, kama urefu wako uko chini ya inchi 6.5, maana yake uko chini ya kiwango, unahitajika uweze kupata tiba na dawa maalum ambayo ina uwezo wa kuongeza urefu wa inchi 1 mpaka inchi 3. Inchi 1 mpaka inchi 3 ni hii hapa. Dawa hiyo ipo, naomba tuweze kuwasiliana nikusaidie. Urefu, kwa upande wa urefu ina uwezo wa kuongeza inchi 1 mpaka inchi 3, na unene na uwezo wa kuongeza inchi 1 mpaka inchi 2 ambayo ndiyo hii hapo. Naomba tuwasiliane kwa wale ambao watakao kuwa na changamoto hii. Kwa Dar es Salaam tayari nina wakala ambayo yuko pale, anaweza akakupatia moja kwa moja dawa hii, lakini kwa watu walioko mikoa mingine natuma dawa hii kwa njia ya mabasi kwa uaminifu kabisa. Wengine wananiuliza, daktari, nitakuamini vipi? Hapana. Masuala ya utapeli kweli yapo mitandaoni, lakini tupo hapa kwa ajili ya wengine, tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wengine na kufanya kazi kwa ajili ya kwamba kuweza kuongeza uaminifu kwa wateja wangu au watu mbalimbali wanaokuwa na changamoto hii. Ninapokusaidia wewe, ninaamini pia utaniletea na watu wengine wawili watatu ambao wana changamoto hii. Kwa hiyo nafanya kazi kwa uaminifu. Huko mikoa mingine natuma kwa njia ya mabasi, tuwasiliane, nitakupa maelekezo, nitakupa gharama yake, utalipia na nitakutumia kwa njia ya mabasi, itakufikia popote kule uliko. Niwatakie siku njema na Mungu awabariki sana.